Halo, halo, karibu ndugu mpenzi mtazamaji kwenye chaneli hii ya Kadesha TV. Ni matumaini yangu umzima wa afya kabisa. Sasa leo tumekuja kwa maana ya kujibu swali ambalo wapenzi wafuatiliaji wa chaneli hii ya Kadesha TV wamekuwa wakiuliza mara kwa mara, je, kuna madhara gani ya kumwanzishia mtoto chakula cha nyongeza mapema? Sasa kabla hatujaenda kujibu swali hili, ningekuomba ndugu mpenzi mtazamaji uweze kusubscribe hapo chini kwenye neno subscribe ili uweze kupata mfululizo wa mada mbalimbali ambazo tutakuwa tukikuletea kupitia chaneli hii. Nashukuru kama umefanya hivyo. Basi turudi sasa kujibu swali ambalo tumeulizwa. Tukianza na kujibu swali hili tunasema ni kweli kabisa yapo madhara kadhaa ambayo yanaweza kujitokeza endapo tu mtoto ataanzishiwa chakula cha nyongeza kabla hajatimiza umri wa miezi 6, na madhara hayo yanayoweza kutokea ni kama yafuatayo. Jambo la kwanza ambalo linaweza kumtokea mtoto ni tatizo la utapiamlo. Tunasema kwa kawaida chakula anachokula mtoto huwa hakina uwezo wa kumeng'enywa ipasavyo tumboni mwake kwa sababu tu mfumo wake wa chakula unakuwa haujakomaa vizuri, na hivyo mtoto anaweza akawa ameshiba, lakini chakula alichokula hakitoweza kumeng'enywa kikamilifu, na hivyo hawezi kupata virutubishi vya kutosha. Sasa katika hali hii inaweza mtoto kumpelekea kupata tatizo la utapiamlo kwa sababu tu atakuwa amekosa virutubishi ndani ya mwili wake. Kwa hiyo hatushauri mtoto kupewa chakula cha ziada kabla hajatimiza umri wa miezi 6. Zingatia hilo. Na sababu ya pili au tatizo la pili ambalo linaweza kumkumba mtoto ni kwamba mtoto anaweza kuwa anapata maradhi mara kwa mara. Kwa nini hii inamtokea? Ni kwamba hii ni kutokana na kupungua kwa kinga ya mwili ambazo zinapatikana katika maziwa ya mama anayonyonya. Sasa kwa sababu unakuwa unampa maziwa kwa sababu unakuwa unampa chakula cha ziada, kwa hiyo hatakuwa na muda mwingi wa kunyonya maziwa ya mama. Pia mtoto huweza kuhara kutokana na mfumo wake wa chakula kushindwa kumeng'enya chakula kikamilifu kwa kuwa bado ni mchanga sana. Kwa hiyo hatushauri mtoto kupewa chakula cha ziada kabla hajafikisha umri wa miezi 6. Na madhara au sababu ya tatu, sema madhara ya tatu ambayo inaweza kujitokeza hasa hii ni kwa mama, na hii tunasema ni kiasi cha maziwa kwa mama hupungua, kiasi cha uzalishaji wa maziwa kwa mama hupungua. Tunasema kwa kuwa mtoto atakuwa ameshiba muda wote, atakuwa ameshiba vyakula hivyo vingine ambavyo unampa, na hivyo kumfanya anyonye mara chache au ashindwe kunyonya kabisa. Sasa kwa mtoto ambaye hanyonyi mara kwa mara, basi hii hupelekea kiasi cha maziwa ya mama yanayotengenezwa na mwili wake kupungua. Kwa hiyo tunayo madhara hayo matatu kwa siku ya leo. Nimeona tushare na nyie au nitoe majibu kutokana na maswali au swali ambalo limekuwa likiulizwa mara kwa mara na wafuatiliaji wa chaneli hii ya Kadesha TV. Kama umelizika basi like chaneli hii, na kama hujalizika basi unaweza kucomment hapo ili tuweze kukupa ufafanuzi zaidi kujua nini madhara yanaweza kujitokeza. Asante kwa kufuatilia chaneli hii.